Mwenyekiti wa bodi ya BLS Initiative, wakurugenzi wa BLS Initiative, wawasilishaji wa mada, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana leo hii tukiwa na afya njema na amani. Pia naomba kutoa shukrani zangu za dhati kwa BLS Initiative kwa kunialika kwa sehemu ya kongamano hili muhimu. Kongamano hili linahusiana na masuala ya kiuchumi, biashara na sheria kwa wanawake na vijana, mada ambayo ni muhimu sana katika maendeleo ya mkoa wetu na taifa letu kwa ujumla. Wanawake na vijana ndio uti wa mgongo wa maendeleo ya jamii yoyote pale duniani. Wanapopewa fursa ya kiuchumi na maarifa ya kisheria, huwa chachu ya mabadiliko chanya katika familia zao, jamii zao na hatimaye taifa kwa ujumla wake. Hili linaendana na lengo kuu la serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambalo ni kuwezesha kila mwananchi kushiriki kikamilifu katika maendeleo ya nchi yetu. Kwa muktadha wa kongamano hili, ningependa kugusia mambo makuu matatu. Moja, umuhimu wa kujengewa uwezo wa kiuchumi na kisheria. Kwa muktadha wa dunia ya sasa, maarifa ya kiuchumi na ya kisheria ni silaha muhimu katika kupambana na changamoto za maisha yetu ya kila siku. Wanawake wanapaswa kujua haki zao za kiuchumi, ikiwemo haki yao ya kumiliki ardhi, kushiriki biashara na kupata mikopo yenye riba nafuu. Vijana nao wanapaswa kuelewa mchakato wa kuanzisha na kuendesha biashara, pia kufahamu haki zao za kisheria wanapojihusisha na shughuli mbalimbali za kiuchumi. BLS Initiative kupitia kongamano hili imeonyesha kwa vitendo dhamira ya kuwajengea wanawake na vijana uwezo wa kujitegemea kiuchumi na kujilinda kisheria. Hili ni jambo la kupongezwa sana. Mchango wa serikali katika kuwezesha wanawake na vijana. Serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba wanawake na vijana wanapewa fursa za kiuchumi na kisheria. Tumeshuhudia mpango wa 10% ya mapato ya halmashauri zote nchini natolewa na vikundi vya wanawake, vijana na walemavu. Pia kuna jitihada za serikali kuhakikisha upatikanaji mafunzo na mikopo kwa vijana ili waweze kujiajiri. Hata hivyo, jukumu letu sote kama viongozi na taasisi binafsi, kama wanavyofanya BLS Initiative, kuhakikisha kwamba taarifa hizi ni fursa hizi zinafika kwa walengwa na zinatumika ipasavyo. Umuhimu wa ushirikiano katika sekta ya umma na binafsi. Ndugu washiriki, ili kufanikisha malengo ya kuwawezesha wanawake na vijana, ni lazima sekta ya umma na binafsi zishirikiane kwa karibu. Taasisi kama za BLS Initiative zina jukumu kubwa la kutoa elimu, mafunzo, kushirikiana na serikali katika kuweka mfumo rafiki kwa maendeleo ya wananchi, hususan wanawake na vijana. Natoa wito kwa wanawake na vijana waliopo hapa leo, tumieni fursa hii kujifunza kwa bidii. Maarifa mtakayopata leo yasiishie hapa, bali yatumike kuboresha maisha yenu na jamii yetu kwa ujumla. Kwa kumalizia, niwapongeze sana watu wa BLS Initiative kwa kufanikisha kongamano hili. Serikali ya mkoa inatambua mchango wenu na iko tayari kushirikiana nanyi katika juhudi za kuboresha maisha ya wananchi wa mkoa huu. Mwisho kabisa, sio kwa umuhimu, washiriki mtumie kongamano hili la kunetwork kuhakikisha huondoke hapa bila kumfahamu na kuungana na mtu mpya ambaye ulikuwa humfahamu. Pia nipende kuwasihi wote kushiriki kikamilifu katika uchaguzi wa serikali za mitaa kwa kupiga kura na kuchagua viongozi sahihi walio katika jamii yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki na Mungu aibariki Tanzania. Asanteni sana.